Tunakukaribisha mtazamaji wa televisheni ya taifa popote pale ulipo kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani, kipindi kinachokuletea misa takatifu kutoka moja ya makanisa ya Kikristu hapa nchini Tanzania. Kumbe leo tunasali na waumini wa Kanisa Katoliki la Watakatifu Mashahidi wa Uganda lililopo Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Kanisa hili lilianzishwa mwaka 1964 kikiwa kigango cha parokia mama ya Msimbazi. Misa leo inaongozwa na Padre Christian Likoko. Waimbaji ambao wataimba siku ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Anton wa Padua. Kwa niaba ya mratibu wa misa hii Father Joseph Masenge, mkurugenzi wa habari Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kadhalika mpiga picha Jacob Mann, ninayekukaribisha ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Karibu tuweze kusali na waumini wa Kanisa Katoliki la Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, wafia dini hawa, tuweze kupata baraka zao siku hii ya leo. Karibuni.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu leo Dominika ya 21 ya mwaka C wa Kanisa. Kristu anatutaka, Kristu anatuelekeza tuchague, tufuate njia njema, njia nzuri, ingawa pia ni nyembamba. Ni nyembamba. Kristo anapotuambia ni nyembamba, anatufundisha kwamba njia ambayo tunapaswa kuipitia si rahisi kiasi hicho, si nyepesi kiasi hicho sisi kama Wakristo, kwamba kuna magumu, kuna kupambana. Ni wasio kupambana kama Wakristo, lakini kupambana na magumu yaliyo katika njia hiyo, na ni nyembamba, na wote tunapaswa kupita hapo hapo. Tunapoelekezwa hayo, tunapoelekezwa hilo na Kristo, sisi tunapaswa bado kuchagua hilo ambalo Kristo anatuelekeza pamoja na ugumu ambao bado anatuonyesha.
Na Kristo anatuelekezaje? Kristo anatufundishaje? Kristo anatuelekeza na kutufundisha bado sisi leo kwa njia ya walimu wake ambao wanaongea katika kinywa chake, yani kwa njia ya mapadre, kwa njia ya wachungaji wake ambao anatutaka tuwaambie, tuwaelekeze katika njia hiyo nyembamba, na sisi sote tunapaswa kupitia hapo hapo. Hatupaswi kujidanganya au kudanganyana kwamba tunaweza tukapita kokote, tunaweza tukapita katika urahisi kabisa katika kumwendea Mwenyezi Mungu. Si rahisi kiasi hicho. Na ndiyo maana waraka kwa Waebrania tunafundishwa, tunaambiwa, tunatakwa tujinyenyekeshe kabisa na kukaa miguuni kwake Mwenyezi ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu. Ninakuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Amani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee. Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu,
E Mungu, wewe waunganisha mioyo ya waamini katika nia moja, uwawezeshe watu wako wapende hayo unayoamuru na kutamani hayo unayoahidi, ili katika ulimwengu huu geugeu mioyo yetu iwe huko kunako furaha za kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 66 mstari wa 18 hadi wa 21. Bwana asema hivi: nami nayajua matendo yao na mawazo yao. Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu. Nami nitawaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliokoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana, kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi. Na baadhi ya hao nitawatwaa kuwa makuhani Walawi, asema Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu.
Enendeni ulimwenguni mote, msifuni Bwana, muhimidini Bwana.
Somo katika waraka wa Waebrania. Tena myasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama asema mwana: Mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana amempenda humrudia, naye humpiga kila mwana amkubaliaye. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama mwana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni. Lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa naye matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkayafanye miguu yenye njia ya kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipoteshwe, bali afadhali kiponywe. Hilo ndilo neno la Mungu.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndiko mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwapo na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Hilo ndilo neno la Bwana. Kristu tumaini letu. Jumuiya ndogo ndogo, jumuiya ndogo ndogo. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni mwa ibada kwamba leo ni Dominika ya 21 ya mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa anatupa tafakari, anatuwekea mwongozo, anataka tutafakari jambo fulani. Na leo Mama Kanisa anatuelekeza, anataka tutafakari juu ya njia iliyo nyembamba, lakini hiyo ambayo sote tunapaswa kuipitia. Katika somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 18 mpaka 21, wana wa Israeli wanaporudi kutoka utumwani Babeli, ni wazi utumwani tunafahamu ni utumwani, kuna mateso, kuna magumu, kuna mahangaiko mengi wanayoyapata waliokumbana nayo huko. Lakini wanaporudi kutoka huko, wanaporudi kutoka katika mateso hayo, kwa maisha yao, kwa mateso yao waliyopata huko, lakini zaidi sana kwa uaminifu wao kwa Mungu wao, wengine ambao si wateule wa Mungu, kwa maana kwamba si kati ya wale kabila teule la Mungu, wanaiga na wanatamani kumfuata Mwenyezi ambaye hawa wana wa Israeli wanamwabudu au wanamwamini. Wanaamua kumfuata Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli, Mungu wa Waisraeli. Lakini kwa sababu wameona jinsi ambavyo zaidi ya uvumilivu wao wanapokuwa katika mateso kule utumwani, wanapokuwa waaminifu katika ibada, wanapokuwa waaminifu kwa Mungu wao. Ndio maana hata hawa wapagani hawa ambao si Waisraeli wanavutika, si kati ya kabila zile 12 za wana wa Israeli, wanavutika, wanaingia, wanaabudu au wanafata dini ya hawa Waisraeli. Katika somo la Injili, Kristo anaulizwa, na naamini hata sisi kila mara swali hilo tunajiuliza. Kwa nini anaulizwa swali hili au kwa nini na sisi tunajiuliza swali hili? Kristo anamuuliza, je, watakaookolewa ni wachache? Si kwa nini akumuuliza, je, watakaookolewa ni wengi?
Nafikiri wanapomuuliza swali hili, baada ya kuona labda mafundisho yake Kristu, maelekezo ambayo Kristu anayatoa, labda waliona ni magumu, hayawezekani. Na ndio maana wanaanza kumuuliza negatively. Je, ni wachache? Kwa nini asiulize, je, watakaookolewa ni wengi? Anauliza ni wachache. Kristo amdanganyi. Amdanganyi kwamba wote mtaokolewa, mna wasiwasi, nyinyi ishini tu maisha yenu kama mnavyotaka, msio na wasiwasi, fanyeni mnavyotaka, wote Mwenyezi Mungu anawapenda, Mwenyezi Mungu amewaumba, wote nyinyi watoto wake, wote nyinyi msio na wasiwasi, fanyeni tu, wote mtaokoka. Kristo hadanganyi hilo. Kristo anamjibu au anawajibu, jitahidini, jitahidini kuingia, jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba. Jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watataka kupita lakini wasiwezi. Huyu alimuuliza, je, watakaookoka ni wachache? Ukisoma vizuri au ukiangalia vizuri tafakari hiyo na jibu la Kristo, unaona kwamba kama vile Kristo anamjibu moja kwa moja kwamba ni wazi watakaoingia ni wachache, kwa sababu anawaambia wengi watataka kuingia lakini wasiwezi. Ndugu zangu wapendwa, wengi tu wa Kristo kwa kubatizwa kwa majina ambayo hitaji wakati mwingine kumuuliza mtu wewe dini gani. Tunavaa msalaba, wakati mwingine tunavaa rozari. Majumbani kwetu tukiingia tumetundika picha za Yesu au za Maria mama yake Kristo. Kumbe mtu asiti kusema kwamba huyu ni Mkristo kwa rozari aliyovaa, kwa jina lake au kwa picha ambazo amebandika ukutani. Wengi, lakini hao wengi ndio ambao tunapaswa kupita katika mlango ulio mwembamba, na wengi hao hatutoweza, kwa sababu Kristo ametuambia wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo wetu unahitaji au unapaswa kuwa zaidi ndani yetu, na hasa katika maisha yetu, katika matendo yetu, katika kusema kwetu. Ukristo wetu unapaswa kuwa hapo zaidi. Ukristo wetu sio katika kula na kunywa tu, sio katika kucheza pamoja tu, sio katika kuimba pamoja tu. Na ndio maana Kristo anasema wazi, Bwana atatufungia mlango na kutuambia siwajui ninyi mtokako tutakapogonga. Na tutamkumbusha, mbona tulikula na kunywa pamoja nawe? Mbona tulikuwa tunashiriki Ekaristi Takatifu? Mbona tulikuwa tunashiriki mambo mbalimbali katika kanisa? Lakini swali hilo tutaulizwa na labda tutakosa jibu la kumpa Kristo, kwa sababu sasa tutajiona tulikuwa tunashiriki kula na kunywa bila kustahili. Tulikuwa tunafanya mambo mbalimbali katika kanisa bila kuwa na kweli moyo ule wa Ukristo katika kufanya hilo. Na labda hata tulikuwa tunahudumia, mimi kama padre, bila kuwa kweli na sadaka, kujitoa kweli sadaka. Kumbe ndio maana Kristo anatuambia utafungiwa mlango na kuambiwa sikujui utokako. Sasa mtu unijui vipi Kristo? Mbona tumekula pamoja? Mbona tumekaa pamoja mezani? Sikujui kwa sababu hukuwa kweli pamoja nami. Ni wazi ulikuwa unakula, labda ulikuwa unakunywa, lakini haukuwa pamoja nami pale. Na mimi nilikuwa sioni roho yako pale, nilikuwa naona tu kama mwili tu, lakini sasa na mimi sihitaji mwili, mimi nahitaji roho yako hasa ikae pamoja nami. Kwanza nimekuona unashiriki pamoja nami mwili wako na roho yako, lakini roho yako haikuwepo pale, kwa hiyo mimi sikujui wewe. Ndugu zangu wapendwa, Sisi tumekuja hapa kanisani kusali, na ndiyo maana mwanzoni mwa ibada tuliomba toba kwa Mwenyezi Mungu tuliposali sala ile na kuungamia. Na nafikiri mmefuatilia vizuri maneno yale, au mnayafuatilia kila mara vizuri maneno kwenye sala ile. Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Sasa hili la kutotimiza wajibu kila mara huwa tunasahau. Na wakati mwingine sio tu kusahau, ila huwa hatupendi kusikia tukifundishwa au tukikumbushwa, tukielekezwa tena juu ya wajibu wetu. Mfano mdogo kwa sasa katika parokia yetu tunachanga, tunahangaika kwa ajili ya kufanya ukarabati wa kanisa letu. Katika jimbo letu kipindi hiki tunajiandaa kwa mavuno. Hivyo ni vitu ambavyo sisi kama Wakristo kila mara hatupendi kuvisikia. Kila mara hatupendi kusikia. Hatupendi kutimiza wajibu wetu katika kanisa. Lakini ni lazima sisi kama wachungaji, ni lazima sisi kama mapadri wenu tuwakumbushe na tuwaambie, tuwafundishe. Lengo ni nini? Tumesikia katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, kwamba ni mwana gani ambaye aonywi na mzazi wake au aelekezwi na mzazi wake. Ni wazi katika maelekezo hayo, katika maonyo hayo, wakati mwingine unajisikia ugumu kabisa au unajisikia vibaya kabisa wakati unaonywa. Lakini matokeo ya kuonywa huko, matokeo ya kuelekezwa huko na mzazi aliye mwema, daima yanakuja kukupa furaha baadaye. Yanakuja kukupa raha baadaye. Unakuja kujisikia vizuri kabisa. Ndio maana tunapoambiwa mlango ni mwembamba na wote tupite pale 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 pembamba, kwamba hata katika haya ambayo tunaelekezana, hata katika haya ambayo tunatakwa kila mara tunakumbushwa, labda juu ya ukarabati wa kanisa, juu ya mavuno, kuchangia, kutoa kwa ajili ya kanisa, ndio hivyo, inaumiza, ni pembamba, lakini tupite, tutoe, tuchangie. Na sisi lazima tuwaambie, na hatimaye ninyi pamoja na sisi ndio ambao tutaulaki au tutakaa na Bwana milele kule mbinguni. Ndio ambaye Bwana atatukaribisha tutakapomwambia tulikula na kunywa pamoja nawe. Ni wazi hawezi kutuambia tena siwajui ninyi, kwa sababu wameona tumekuwa waaminifu katika yale ambayo kanisa, katika yale ambayo viongozi wetu wanataka na kutuelekeza. Ndugu zangu wapendwa, nakumbuka nilipokuwa kidato cha sita seminarini, wale waliotutangulia matokeo yao yalipokuja walikuwa wa kwanza Tanzania. Padri Gombera, Padri Rector, alituambia maneno haya kwa sababu tuliogopa. Ni wazi wenzetu wamekuwa wa kwanza. Sasa unajiuliza hawa wamekuwa wa kwanza ni kama vile wametuwashia moto sisi tuliokuwa nyuma. Hawa wamekuwa wa kwanza wamepita. Sasa sisi tutakuwa wa mwisho. Tunaanza kujiuliza tutafanyaje? Kama siku tatu nne kila mtu unamwona mara amechukua mafaili yote anataka kwenda kusoma, vitabu vyote anataka kwenda kusoma, kila mara mtu halali kila saa kawasha taa, vipi? Unaona tunaogopa kabisa kwamba wenzetu wamekuwa wa kwanza, sisi itakuwaje? Gombera ni wazi padi mzee mtu mzima aligundua hilo, akatuita kidato cha sita wote, akaja darasani kwetu akasema naomba niongee nanyi. Alituambia wenzenu wamekuwa wa kwanza hawa Tanzania, Tanzania nzima wamekuwa wa kwanza. Amepata sifa kubwa kabisa kwenye magazeti, kwenye maredio. Na ninyi bila shaka Kila mmoja wenu, na nimewagundua kwamba kila mmoja wenu anataka sasa na yeye afanye vizuri ili nanyi muwe wa kwanza, sije mkaleta aibu. Tulieni, someni, na kila mmoja atekeleze wajibu wake. Alisema kwa Kiingereza, ni wazi kwa sababu anasisitiza Kiingereza na ilikuwa ni mkutano wa Kiingereza. Alisema maneno haya ambayo kila siku yanarudi kichwani mwangu. It can be done, play your part. It can be done, play your part. Mlango anaotuambia Kristu ni mwembamba, lakini tunaweza tukapita, kila mmoja akiwa mwaminifu katika Ukristu wake. Kila mmoja akiwa mwaminifu katika kusikiliza maonyo, katika kusikiliza vizuri na kufuata maelekezo tunayopewa na viongozi wetu. It can be done. Wote, kila mmoja ni wazi kwa nafasi yake, wote tunaweza kumuona Mwenyezi, lakini kila mmoja wetu akiwa mwaminifu katika kutimiza lile ambalo mama kanisa anataka tutimize, katika kufuata amri za Mungu, katika kufuata amri za kanisa, na zaidi sana amri ya mapendo ambayo Kristu mwenyewe ameisisitiza, kumpenda Mwenyezi na kumpenda jirani. Na hayo si rahisi ndugu zangu, si rahisi. Yanatesa, yanaumiza, yananyanyasa, but it can be done. Inawezekana. Wewe fanya sehemu yako na mwingine naye afanye kwake. Fanya sehemu yako na fanya vizuri, na mwingine naye afanye kwake, afanye vizuri. Sote kwa pamoja tunaweza tukapita katika mlango ule ulio mwembamba. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoadhimisha leo Dominika hii ya 21 ya mwaka C wa kanisa, Kristo anatuambia mwishoni mwa Injili, wako walio wa kwanza watakaokuja kuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sisi tu wa Kristo, tuwana teule wa Mungu kama taifa teule la Israeli tuliosikia katika somo la kwanza. Lakini kwa kufanya kwao vizuri, wengine wakavutika na wakapenda kuwa pamoja nao. Sisi tu wa kwanza. Tumwombe Mungu katika Dominika hii tusije kuwa wa mwisho, tuendelee kuwa wa kwanza. Na hili linawezekana kila mmoja akifanya wajibu wake na akifanya vizuri. It can be done, play your part. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tunakukimbilia wewe uliye mchungaji wa huruma. Utusaidie kujali maonyo yako na kutimiza mapenzi yako kila siku, e Bwana. Bwana Yesu, utusaidie kuepuka kusikia neno hilo la kutisha, ondokeni kwangu siwajui ninyi. Kiitikio.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, wewe umetufanya kuwa wanao kwa sadaka yako moja. Utujalie kwa wema baraka za umoja na amani katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake ya ajabu aliyotenda kwa fumbo la Pasaka ilikuwa kutuondoa katika dhambi na katika nira ya mauti, na kutupatia heshima ya kuwa mzao mteule, hukuwa ni wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani, ukatuingiza katika nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote uwezo wako. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. E Bwana, twatangaza kifo chako, E Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, E Bwana, mpaka utakapokuja, E Bwana. Kwa hiyo E Bwana, tunapokumbuka mateso ya mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho yake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, watakatifu mashahidi wa Uganda, soma parokia yetu, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na uokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16, askofu wetu mkuu Mwadhama Polikapo Kardinali Pengo, askofu msaidizi Method Kilaini, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Na sasa tusali kwa imani na matumaini ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristu. E Bwana Yesu Kristu, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani. Huyu ndiye Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Nipe nguvu za kukupenda, niishi na wewe.
Tunakuomba dawa ya rehema yako ituponye kabisa, utukamilishe kwa wema wako na kutuhifadhi hivi hata tuweze kukupendeza katika mambo yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Haleluya, haleluya, kwa nderemo na vifijo njoni tumshangilie. Tukuzeni sifa na matendo yake yeye, Muumba wa vyote. Haleluya, haleluya, kwa nderemo na vifijo njoni tumshangilie. Enyi watu wote furahini, kwa vigelegele tumwimbie, utukufu wake tumwimbie. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha sana. Enyi watu wote furahini, kwa vigelegele tumwimbie, utukufu wake tumwimbie. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha sana. Nitakusujudia, nitakusujudia nchi yote, na kukuimbia, italiimbia jina lako. Pigieni Mungu kelele za shangwe, enyi viumbe vyote. Haleluya, haleluya, kwa nderemo na vifijo njoni tumshangilie. Tukuzeni sifa na matendo yake.
Naam, mtazamaji wa televisheni ya taifa, ulikuwa unafuatilia kipindi cha Kutoka Kanisani, na kumbukeni leo hii tumesali na waumini wa Kanisa Katoliki la Watakatifu Mashahidi wa Uganda, kanisa lililopo Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Kanisa hili lilianzishwa mwaka 1964 kikiwa kigango cha parokia mama ya Msimbazi. Misa leo imeongozwa na Padre Christian Lukoko. Waimbaji ambao wameimba ni kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka kanisa hili. Sisi wa televisheni ya taifa kwa kweli hatuna la ziada kutoka kanisa hili la Mashahidi wa Uganda. Kama unavyojionea, waumini wa kanisa hili ndio wanatoka kuashiria kwamba misa leo imekamilika. Kwa niaba ya mratibu wa misa hii Father Joseph Masenge, mkurugenzi wa habari Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kadhalika mpiga picha Jacob Mani, mimi ni Festus Makerubi, tunawatakia jioni njema na Jumapili yenye baraka tele. Endeleeni kuangalia televisheni ya taifa kwa
Haleluya, haleluya, kwa nderemo na vifijo njoni tumshangilie. Enyi watu wote furahini, kwa vigelegele tumwimbie, utukufu wake tumwimbie. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha sana.